Majina naitwa Hassan Mohamed Matamu, natokea kata ya Dumila, tarafa Magore. Katika hoja hii ya maadili ya utumishi wa umma, sisi kule kwetu, kwanza nimesimama kwa niaba ya wakulima wenzangu wa kule. Kule tulikuwa tuna mashamba yetu ambayo tulikuwa tunalima toka zamani. Tukaja tukasimama mwaka 2012 kwa sababu ya mgogoro wa wakulima na wafugaji pale Magogeni. Lakini tunaishukuru serikali yetu makini imetatua ule mgogoro na kuainisha mipaka na kupanga matumizi bora ya ardhi. Lakini kwa bahati mbaya maeneo yetu yameangukia kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi ambao tulikuwa tuna mashamba yetu toka awali, basi turudi kwenye mashamba yetu, kwa sababu toka mwaka 2012 hadi sasa tumeshindwa kuzalisha. Ni hayo.
Mheshimiwa anatoa maadili, mimi naweza nikasema upo kama mganga aliyopiga ramli. Kwanza niseme tawile kwa lugha ya nyumbani. Mheshimiwa, mimi natoka kijiji cha Zombo, pale kijiji cha Zombo kuna matumizi bora ya ardhi. Wamekuja wataalamu, serikali imegharamikia, tumepitisha sheria taratibu zote, wilaya tumemaliza. Lakini cha kushangaza mheshimiwa, sijajua inakuwaje, juzi kama jana nilikuwa kwenye kikao, baadhi ya wenye vitu wa vitongoji wameuza maeneo kwa wafugaji. Lakini bado tunapoleta malalamiko yetu huku mheshimiwa, juu la swala la wafugaji na wakulima, hatupati kabisa haki za msingi. Wenzetu Masai wanapoleta taarifa kwenye kituo cha polisi wanawaiwa na kufanyiwa haraka iwezekanavyo. Kama alivyosema mjumbe mwenzangu mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiki kikao cha kwanza na mimi nakuogopa sana, nimeona wengi lakini wewe unaweza zaidi yao, japo wanaweza kama wewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naona nimeongea mpaka na mheshimiwa mbunge aliyekuwa mbele. Mheshimiwa, kwa hiyo tunafanya umeleta simenti kwa ajili ya kutengeneza shule. Sisi wakulima tunaliwa na mazao yetu, akasema ukimwona ngedere kafika mjini kaletwa, na ukimwona kobe kapanda juu kapanda. Tukatafuta tukapata kobe, ni viongozi wa kijiji, wenye vitu wa vitongoji na wenye vitu wa vitongoji na vitu wa kijiji na vitongoji. Leo mheshimiwa, hapa kwenye maongezi yako ile mtaalamu mmoja akasema hivi, kuna hereni za ng'ombe zinavalishwa huko. Mimi nimesikia nimeandika kwenye karatasi changu. Zombo kwanza mikutasari yote mheshimiwa kwa mkurugenzi. Sisi hatuna kabisa ng'ombe. Sasa unaweza kushangaa ile hizo tukazikuta ofisi, sasa tutavaa sisi au mimi sijui, lakini naamini iko kitu hakitatokea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu kwa tunakokwenda kuna mada nyingi, mimi sitaki nipoteze muda, nije moja kwa moja kwenye line. Hata wataalamu waliotoa hizo tathmini zote hapa nimewasikiliza, nimeandika, wamesema si mahindi, jua kali na nini, lakini hawajaweza kutoa takwimu heka zilizoliwa na ng'ombe na mabwana shamba tunao hawana kabisa kwenye makaratasi yao. Mimi nimejaribu kuandika na kufuatilia hatua moja nyingine. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi niseme baba, tunakutegemea sana, hatuna shaka na wewe ndani yako. Hata ukipita kwenda Mikumi sisi tunasema tuone wewe, kija tu askari mwenzenu yupo huko. Kwa kweli tunapata amani.
Kwa jina naitwa Mselemu Kandili, natokea kijiji cha Mbwade. Mimi nataka nizungumzie kidogo swala la maadili. Kweli mheshimiwa pale tumemsikia vizuri sana, lakini tunataka tu mheshimiwa ajue sisi kama wafugaji tumesikia wenzetu hapo wanaongea sana swala la wafugaji, lakini ishu kubwa, kuna kamati zile zinazosimamia migogoro ya wafugaji na wakulima, lakini zile sasa hivi zimefichwa na viongozi wenye maslahi na migogoro hii. Sasa hayo maadili, mheshimiwa msimamizi wa maadili, hebu yaangalie sana, waangalie viongozi hawa, kwa sababu kwa mfano sisi kama wafugaji, kwa mfano Mseremu hapa akigombana na bwana Salumu hapa, tayari kwenye wilaya yetu inaonekana kwamba wafugaji wote wamegombana na wakulima wilaya ya Kilosa. Hiyo ndio shida kubwa inayotusumbua kwa upande wetu sisi wafugaji. Nimeamua kuliongea hilo kwa sababu naona wafugaji wenzangu hapa wako wachache, alafu sijui kama wote watapata nafasi. Hilo mheshimiwa OCD, tusamee kwa hilo. Sisi kwa mfano matukio yanayotokea, kwa mfano Mbwade waligombana mtu mmoja na mfugaji mmoja na mkulima. La sehemu zingine tumesikia mtu mmoja akigombana na mtu mmoja, mfaa shuka yoyote akionekana na polisi anakamatwa. Sasa hatujajua ni wafugaji wote au tumekaa kikao tukaenda kumpiga yule mtu au shida iko wapi? Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu liangalie hilo. Na sisi ni wananchi wa Tanzania, tuna haki kama wakulima walivyokuwa na haki, na Na sisi tuna haki ya upelelezi ufanyike ili yule mhalifu ajulikane ni nani. Na mara nyingine tunatoa ushirikiano, lakini sio ofisi ya mkuu wa wilaya ndio kuna shida. Nadhani wale wakamataji ndio kuna shida hapo. Hapo ndio kuna shida. Tumesikia wakulima wanalalamika wakaenda polisi sijui nini. Nadhani hali halisi ndio ilivyo.
Mimi naitwa Zaituni Mohamed Mkapila, natokea Tindiga. Mimi nataka nizungumzie swala la maadili, kwa sababu inawezekana tunakaa tu lakini tunakuwaga hatupati elimu, kumbe kuna viongozi wanatoa elimu mpaka inatosha kabisa. Kwa hiyo mie nimeelewa, lakini nafikiria kuonekana na maadili hayafuatwi kwa viongozi. Inawezekana tukapeana hapa wenyewe kwa wenyewe, kumbe matatizo yanaanzia kwa viongozi wa chini mpaka kata mpaka kufika wilaya. Linapotokea tatizo, manake viongozi hawasimamii, ndio maana unakuta mtu anavuka anatokea tu ofisini kwa mkuu wa wilaya, kumbe ni tatizo la kwenda kumwambia mtendaji au mwenyekiti, akaenda akalitekeleza. Kwa hiyo mi nafikiria kama kuna usimamizi kupitia viongozi, hilo tatizo lifuatiliwe. Sijajua iwe na tume ya maadili kwa ajili ya kufuatilia viongozi wetu, au sisi wananchi tunaenda wapi kulalamikia, tofauti na kupata mikutano kama hii au kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mawazo yangu nilikuwa naomba elimu iendelee, lakini na sie wapi tukalalamikie, kwa sababu tunakaa na shida kwa muda mrefu sana, lakini hatuoni tunaenda kulalamikia wapi. Anachokifanya mtendaji sisi tunajua hapa ndio iko sahihi, anachokifanya mtendaji kata, afisa tarafa au mkuu wa wilaya ndio sawa, lakini tungekuwa tunapata nafasi ya kuonekana tukiwa na shida wapi tunaenda kulalamikia, itoke elimu ili hivi haya matatizo yasilimbikizane. Yaani yanapolimbikizana ndio yanazalisha mambo mengi.
Mimi sina mengi sana ya kusema isipokuwa tunatoa shukrani sana kwa rais wetu kwa kuweza kutusaidia. Maana mtu anapokusaidia mikopo ya pembejeo na tumeweza kulima kidogo, tunasema tumejitahidi, pamoja na hali ya hewa haikuwa nzuri sana, ila tumejitahidi pale tulipoweza. Ndugu mkuu wa wilaya, mimi ni mmojawapo wa wakulima, naweza nikajiita mkulima na nikajiweka katika wafugaji. Na sisi kama wakulima wilaya yetu ya Kilosa, changamoto kubwa ni mifugo ambaye wanafuga wachungaji wanakuwa watoto wadogo, hawaendi shule, wanaachiwa ile mifugo. Kwa hiyo wanashindwa kuhimili mifugo ile inakwenda kwenye mazao ya wakulima. Hilo ndio tatizo kubwa hapa Kilosa. Pamoja mmejitahidi sana kudhibiti, lakini bado hili tatizo lipo. Kwa hiyo ningeomba wafugaji wenzangu tuweke wanaochunga ni watu wazima, sio watoto wadogo, ili waweze kudhibiti hiyo mifugo.
Mimi naitwa kwa majina, naitwa Vitus John Lipagila, kama nilivyotambulishwa na mkuu wa wilaya hapa, ni kiongozi wa chama ngazi ya mkoa, na hapa nimesimama kwa mkakati wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi juu ya kuwawezesha wananchi. Sasa mimi niko kwenye zao la pamba. Nachopaswa kusema tu ni kwamba kazi ya pamba mimi nimeanza tangu mwaka juzi katika kuhamasisha, na baada ya kuzunguka mkoa huu takribani kwa miezi kama mitatu kwa ajili ya hamasa. Wakati huo naanza hiyo kazi, Nilikuwa najaribu kuangalia hali halisi ya mkoa wetu. Nilizunguka kwenye mkoa wangu, kama mtakumbuka sana, wana Kilosa, mkoa wa Morogoro tulikuwa na jeneli zisizopungua 7. Alafu ndani ya muda mfupi, miaka kama 20 na kitu hivi au 30, pamba ikawa mkoa wa Morogoro hakuna. Sasa mimi kama mzaliwa niliona hilo, nikaona iko haja ya kulirudisha zao hili tena katika mkoa.
Kwanza lilizungumzwa na Bwana Rashid Ali kutoka kata ya Tindiga, alizungumzia kwamba watu wa chini mara nyingi hawatoi rushwa, wanaotoa rushwa na zawadi ni wale ambao wa ngazi ya juu, na akaenda moja kwa moja akanyoshea mkono jeshi la polisi, na hapa jeshi la polisi limenyoshewa sana. OCD kwa mujibu wa sheria yetu ya maadili ya viongozi wa umma anawajibika kwenye sheria yetu ya maadili. Kwa maana hiyo naamini amesikia, na sisi tutawasiliana na ofisi yake tuone anachukua hatua gani kwa mambo ambayo amenyoshewa mkono, ili tuone kama kiongozi anachukua hatua kwa wale askari ambao sio waadilifu, kwa sababu inawezekana sio yeye bali wale wa chini wanafanya mambo ambayo sio ya kiuadilifu. Kwa sisi nashukuru yupo amesikia, na sisi tutakuwa tunawasiliana naye kuweza kuona ni hatua gani anazichukua kwa wale ambao sio waadilifu. Bwana Rashid Rajabu Rashid alitoa shukurani, na tunashukuru kwa shukurani zako. Naamini utaendelea kufuatilia mjadala hii na kero zako nyingi uliozungumza hapa ni wenye viti kuuza maeneo, lakini hasa viongozi ngazi ya chini kufanya kuuza maeneo ambayo yapo katika maeneo yao. Naamini sheria ya ardhi imetoa utaratibu wa kuuza maeneo na utaratibu pia umewekwa. Kwa hiyo si kwa sababu hatujapata hasa ni maeneo gani ambayo yameuzwa na ukubwa kiasi gani, basi baadaye nitatoa namba za simu, tutakuwa tunafanya mawasiliano kwa kila mtu ambaye atakuwa na malalamiko hapa, tutakuwa tunapigiana simu.
Ndugu zangu wana Kilosa, tuliona tuandae kikao hiki, mimi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri tukishirikiana na baadhi ya taasisi zilizoko ndani na nje ya wilaya yetu ili kuweka mustakabali mwema na mzuri wa kumalizia msimu wa kilimo, lakini kuanza msimu wa pili wa kilimo. Kama alivyozungumza katibu tawala, ni kwamba kikao chetu kitatoa roadmap, kwa maana mwelekeo wa kilimo na mwelekeo wa ufugaji katika wilaya yetu, na makubaliano ambayo tutayaweka kwa maana ya maazimio yatakuwa pia ni dira kwa maafisa watendaji wa vijiji, maafisa kilimo na mifugo, pamoja na ndugu zetu kwa maana maafisa tarafa na waheshimiwa madiwani katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku katika ngazi zao. Tunatambua kwamba kilimo ndio uti wa mgongo, si ndivyo? Na asilimia kubwa tunategemea kilimo katika kuleta tija na kuleta mapato ya halmashauri. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, katika mapato ya halmashauri yako ya Kilosa inategemea asilimia kubwa mapato kutoka kwa wakulima. Hili halina mjadala. Ina maana wakulima wakitetereka tu, basi mapato yako pia yatakuwa yametetereka. Na waheshimiwa madiwani, kwa sababu mpo, mnajua, mmepanga bajeti iliyopita na bajeti ambayo imeanza mwaka wa fedha wa serikali, mnawategemea wakulima kuhakikisha kwamba mnakusanya mapato na kukusanya mapato ili ile asilimia 40 irejeshwe kwenye maeneo ya sekta ya miradi katika maeneo yetu. Kama ndiyo makusudio makubwa ya kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha kutoka kwa wakulima, basi ndio sababu pia tulifikiria kwamba ni vyema tukakutana nao, kwanza kutambua kwamba tunathamini mchango wenu wa kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato, lakini pia tujadiliane nyie ili tuone zile changamoto ambazo mnazikabiliana nazo katika mwaka uliopita ili zisijitokeze tena katika mwaka unaokuja. Na tumewakaribisha wafugaji makusudi kabisa Ili wajue dhamana yao katika wilaya ya Kilosa, lakini pia wajue dhamana ya mkulima katika wilaya ya Kilosa, ili tuishi kwa pamoja bila kukanyagana, wakijua kwamba mkulima akilishiwa sana mazao yake, basi hata uchumi wa wilaya unaporomoka. Na kila mmoja anafahamu kwamba chakula, hali ya tabia ya nchi haikuwa nzuri sana, kuna mabadiliko makubwa sana ya tabia ya nchi. Sasa endapo kile tulichokipata kidogo tusipokitunza, lakini tusipokitunza kuanzia siku tunapanda hadi kuvuna, basi hali ya njaa itatokea, na sisi hatuko tayari kusema watu wetu wana njaa. Kwa ni wajibu pia wafugaji na wakulima kujua dhamana ya kila mmoja wetu na kujua dhamana ya mkulima na dhamana ya mfugaji katika wilaya yetu.